Makao makuu ya klabu ya Yanga Afrika, mabingwa watetezi hawa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League kwa msimu mwaka 2021-22 walitoa ubingwa huo. Lakini hivi sasa mimi nimekuja hapa kuzungumza na mzee Maneno Huseni, atamaliza jina lake la tatu, akitueleza wao kama wazee sasa hali ikoje kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumapili Yanga Afrika dhidi ya Tanzania Prisons baada ya kupoteza dhidi ya Ihefu. Mzee Maneno, kwanza heshima yako.
Mimi naitwa Maneno Hussein Kabegula na ni mwanachama wa miaka mingi sana, niko Yanga.
Kabla kuelezea na hujaendelea mbele, Yanga imepoteza dhidi ya Ihefu, timu ambayo ilikuwa haitazamiwi kabisa kama ingefunga Yanga Afrika. Wewe kama mzee sasa Maneno, kwanza ile hali imekuingia na uliipokeaje baada ya kufungwa dhidi ya Ihefu?
Kwa kweli hakuna binadamu haswa mtu wa Yanga aliyetegemea kama ile mechi inaweza nikafungwa, na hilo limetokea. Na katika mpira mambo hayo yote yapo, hatuwezi kukataa. Usifungwe, kwani wewe nani? Lakini tunashukuru katika ile mechi ya 49 tulipofikia, Mwenyezi Mungu ndipo alipotuambia kwamba hapa, na rekodi hii ya mechi 49 katika Afrika Mashariki sisi tutakuwa na rekodi hiyo, na sijui kama patatokea na timu au klabu itakayovunja ile rekodi kufikia katika Afrika Mashariki. Hakuna,
Simba Sports ambaye ni mtani wenu hawezi.
hawana uwezo, hawana uwezo. Wale ni wajanja janja, wajanja wajanja.
Siku ya Jumapili mnakwenda kukutana dhidi ya Tanzania Prisons ambao wameahidiwa pesa nyingi kweli kweli kama wataifunga klabu yenu, milioni 20 wakishinda, milioni 10 wakitoa sare.
Sasa hao ndio watakayekutana na kiama. Prison watakutana na kiama, ndio wataijua Yanga nini. Prison watakutana na kiama, kwa sababu kwanza sisi tushapoteza mechi kule na tumetukanwa sana na watu wamefanya sherehe kubwa sana, utafikiri tumecheza na wao. Hao jamaa wa mikia wamefanya sherehe sana sana sana, na wao ndio wameshawapokea hao Prison. Lakini tutakutana hiyo tarehe Jumapili, tutakutana.
Nafikiri kwamba hawataichukua hiyo pesa.
Hawatopata, wataisikia hivyo hivyo. Sasa tuweze kufungwa na Prison hapa. Tushasema hatufungwi na Prison.
Mbona mmefungwa na Ihefu?
Sasa haturudii makosa, haturudii makosa, haturudii makosa. Tushajipanga, tuko vizuri,
Na neno lenu nyinyi kama wazee wa Yanga Afrika mna neno gani kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wote wa Yanga Afrika?
tutulie, tukaipe support timu, tutulie, tukaipe support timu, furahi zaidi, na inshallah Mwenyezi Mungu huko tutapata furaha.
Taarifa zimetoka hivi sasa mchana huu, rafiki yako mkubwa sana Mwinyi Zahera ametambulishwa Polisi Tanzania. Rafiki yako mkubwa sana Mwinyi Zahera,
Ni swala la binadamu. Mtu huku sisi kwetu alikuwa ni kocha wetu, mkataba wake umekwisha. Tunashukuru tulipofikia, na hatumkatazi yeye kutafuta kazi sehemu nyingine. Hata kama mimi hapa kazi Yanga, nikiambia bwana kazi hapa Yanga imekwisha, ina maana sitafute kazi sehemu nyingine? Atatafuta kazi, lakini mimi nitabaki kuwa Yanga tu. Na Zahera hivyo hivyo atabaki kuwa Yanga tu, lakini kazi atakwenda kufanya kazi sehemu nyingine.
unamkumbukaje Mwinyi Zahera?
Anamkumbuka kwa sababu alitutoa mbali na katika shida. Mwalimu ambaye aliyepata shida na hii Yanga, yule kapata shida. Hakuna mwalimu aliyepata shida. Watu tulikuwa tunachanga, tunatembeza bakuli. Umeona eh? Zahera. Kwa hiyo yule alikuwa ni Yanga na alikuwa anaipenda sana Yanga. Ilifikia mpaka yeye mwenyewe anakwambia bwana, mimi nachukua pesa ya kwangu ya chakula na naitengeneza Yanga. Ni moyo wake anao mkubwa. Namtakia heri huko aendako, utakwenda katika nini? Apambana mpira kitu cha kawaida tu.
Na wa Prison wanapocheza mpira ule wa kwata ule, Yanga hii
Wale sasa kama watatupiga sisi hizo kwata, wachezaji wawili lazima watatoka kwa kadi nyekundu. Lazima watatolewa na kadi nyekundu tu. Mpira starehe bwana, mpira una nidhamu. Kama huwezi kufuata nidhamu ya mpira basi utapata tu kadi nyekundu.
unaonekana unajiamini sana. Kipi kinakupa jeuri mzee Maneno?
Sisi Yanga tushaitengeneza. Yanga sasa hivi ishatengenezwa vizuri tu. Yanga imetengenezwa, namshukuru Mwenyezi Mungu, Yanga imetengenezwa. Sasa baada ya kuitengeneza Yanga watu tunapata starehe. Tunamaliza, tunacheza kesho kutwa na Prison, tunakwenda kumalizia na Namungo. Tukirudi hapa tunaanza raundi ya pili. Anakuja Polisi, ndio Mwenye Zahera atachukua bao zake, atakuja Coast atachukua bao zake. Asalamu alaykum.
Unaje Coast hawa?
Hawana lolote Coast. Hawana lolote. Hawana lolote.
Wache uweze kupumzika.
Nashukuru, asante.
Una lolote kabisa kuambia wana Yanga kabisa.
Yanga kuna na wachowaomba tuje tujae katika uwanja tu tuipe support timu basi. Kikubwa nicho.
Wewe kuongeza kingine mzee.
Hapana, siwezi kuongeza.
Hayo yanaweza yanacho.
Yatawachoma tusikiliza.
Mzee Maneno, mimi nakushukuru sana bwana.
Asante. Nashukuru mtangazaji.